Akifika kwanza anaogopeka, anatisha, ana hoti ya kufika sehemu na kuvaa uhalisia wa kitu ambacho anachokifanya. Kwanza anaogopeka, anapendeza, anafanya kitu ambacho kile kiko kwenye moyo wake, anavaa uhalisia wa kazi zake anazozifanya. Na hivi hapa karibuni hajafika, lakini kama akifika tu wewe utamuona. Watu wote wa Tanzania sisi tutakuwa tension kumwangalie Diamond Platnumz kwa kitu ambacho anachokuja kufanya leo tarehe 30. Naamini atafanya kitu kizuri sana. Mimi namuombea kwa Mungu, Mungu amsimamie afanye leo aipite siku zote anazofanya. Nitajisikia raha sana kubwa sana.
Kuna siku tuliona umepiga magoti kama unamuombea hivi mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa nini uliamua kuelekea kule?
Nilimpigia magoti kwa kumwombea Mungu. Kama mimi damu ya Kongo, niko Tanzania, najisikia faraja kubwa sana. Mungu amsimamie kwa kila jambo, na ndio maana nikatomboka iko zaliki toko nangana lobaki nangana sheri. Namuomba Zambe ashukuru yake master, ashukuru yake centre, ashukuru yake dance, atomboke na sisi kama Wakongomani wa Tanzania kwa jumla, afanye kitu very expensive zaidi. Mungu amtanulie soko lake la kibiashara, amlinde kila jambo. Ndio maana mimi nikasema Zambe, nikapiga magoti nikamwomba Nzambe ili amsimamie yeye Diamond, ili mimi nipate furaha ya moyo na Watanzania na wote kwa dunia, ili awepo kwa muda mrefu. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Mimi namkubali sana Diamond Platnumz kutokana na kazi zake na vitu ambavyo alifanya vizuri sana, vinatufurahisha sisi watu wote kwa ujumla. Yaani nitajisikia raha sana kama Diamond nitamuona live na nitapiga naye picha, nitajisikia furaha kubwa sana kwa kazi zake anazofanya.
Eh bwana, leo ndo ile siku muhimu kabisa ya tarehe 30 tumewasha na Tigo ya Wasafi. Leo Diamond Platnumz yuko hapa na wewe ni moja ya jamaa ambaye unamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Eh bwana, mambo ni gani?
Mambo ni safi ndugu yangu, pole na kazi sana.
Eh bwana, asante sana mzee. Harakati zinakwenda lakini?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu ndugu yangu. Ile siku tulikuwa tukisubiri kwa hamu tarehe 30 mwezi wa kwanza tutakiwasha katika uwanja wa Taifa au shamba la Bibi. Ndio leo tunakiwasha kama wote wa Tanzania kwa ujumla, tuko pamoja, wasanii wote kwa Tigo na Pepsi mkubwa wao, si ndivyo?
Sawa sawa.
Najisikia raha sana kuwepo leo kuna vibe kubwa sana, kwenye fujo kama hii ya leo ambao tunaonyesha vitu vingi sana, kama mimi Mtanzania au Mkongo kiroboto.
Sasa tuzungumzie, tuachane na hayo. Wewe umekuwa ni moja ya vijana ambao wanamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Leo atakuwepo hapa live kabisa na utaona naye. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe unakuwa ni moja ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz?
Mimi namkubali sana Diamond Platnumz kutokana na kazi zake na vitu ambavyo alifanya vizuri sana, vinatufurahisha sisi watu wote kwa ujumla. Yaani nitajisikia raha sana kama Diamond nitamuona live na nitapiga naye picha, nitajisikia furaha kubwa sana kwa kazi zake anazofanya. Nita appreciate, nitazidi ku appreciate sana na sana na sana kama Mtanzania mwenzangu. Najisikia furaha kubwa sana.
Kitu gani ambacho huwa unakiona cha tofauti sana kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya huu muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Akifika kwanza anaogopeka, anatisha, ana hoti ya kufika sehemu na kuvaa uhalisia wa kitu ambacho anachokifanya. Kwanza anaogopeka, anapendeza, anafanya kitu ambacho kile kiko kwenye moyo wake, anavaa uhalisia wa kazi zake anazozifanya. Na hivi hapa karibuni hajafika, lakini kama akifika tu wewe utamuona. Watu wote wa Tanzania sisi tutakuwa tension kumwangalie Diamond Platnumz kwa kitu ambacho anachokuja kufanya leo tarehe 30. Naamini atafanya kitu kizuri sana. Mimi namuombea kwa Mungu, Mungu amsimamie afanye leo aipite siku zote anazofanya. Nitajisikia raha sana kubwa sana.
Kuna siku tuliona umepiga magoti kama unamuombea hivi mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa nini uliamua kuelekea kule?
Nilimpigia magoti kwa kumwombea Mungu. Kama mimi damu ya Kongo, niko Tanzania, najisikia faraja kubwa sana. Mungu amsimamie kwa kila jambo, na ndio maana nikatomboka iko zaliki toko nangana lobaki nangana sheri. Namuomba Zambe ashukuru yake master, ashukuru yake centre, ashukuru yake dance, atomboke na sisi kama Wakongomani wa Tanzania kwa jumla, afanye kitu very expensive zaidi. Mungu amtanulie soko lake la kibiashara, amlinde kila jambo. Ndio maana mimi nikasema Zambe, nikapiga magoti nikamwomba Nzambe ili amsimamie yeye Diamond, ili mimi nipate furaha ya moyo na Watanzania na wote kwa dunia, ili awepo kwa muda mrefu. Hakuna kingine zaidi ya hicho.
Ndio maana mimi nikampigia magoti. Nisingepiga magoti hivi hivi bila upendo wa dhati. Na ndio maana mimi concert zote za Diamond lazima nifike Diamond Platnumz nimuone, nisikie faraja ndani ya moyo wangu. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba wewe unasema ni Mkongomani. Kama unajipendekeza hivi kwa Diamond Platnumz.
Hapana, sijipendekezi. Wakongomani ni watu ambao ni watu muhimu na ni watu dunia nzima. Sisi tunaishi Faransa, sio Kongomani wengi tunaishi Faransa. Tunaishi kwa sababu ya pesa nyingi na tunaishi ambapo sehemu expensive. Sio kama najipendekeza mimi Mkongomani. Hapana, mimi natomboka, napata kuongea nafasi kama hizi kutokana na mapenzi ya Nzambe ya Diamond Platnumz, sio mtu mwingine. Sipendekezi mimi Mkongomani. Ipo, najua nyinyi wa Tanzania wengi nafahamu dunia nzima kama Wakongomani wanapenda kuisifia kitu kizuri, hawasifii kitu ambacho hii kawaida kawaida, hamna kitu kama hicho. Nikiwepo na mimi naweza kufanya kitu kizuri zaidi. Siwezi kusifia kitu ambacho hakipo, nasifia kitu ambacho chenye muonekano. Napenda sana kitu kama hicho.
Sasa mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa mtazamo wako ni nyota tu ambayo inang'aa kwa Diamond Platnumz ama kuna vitu vingine ambavyo kama navichanganya hivi kama mashabiki wanavyosema kwenye mitandao?
Hapana, kutokana angekuwa na fake fake vitu tokea 2009 mimi naanza kumfuatilia nyimbo yake ndakamwambie, kama ingekuwa anafanya vitu ambavyo vya copy copy na kufanya vitu ambavyo visivyokuwa direction, alikuwa ishapotea. Kuna wangapi wamepotea? Wengi wamepotea. Na ndio maana leo hii Diamond yuko kwa namba 1 tokea 2009. Kama ingekuwa anafanya vitu ambavyo havipo correct, angekuwa na yeye shapotea. Lakini anafanya vitu ambavyo wote kwa ujumla wa Tanzania wanavipenda, dunia inaipenda. Na leo ni siku ya kuzimisha ile kilele cha kuiwasha tarehe 30 mwezi wa kwanza, ni Jumamosi ya leo ndio tunawasha.
Lakini siku chache zimepita tuliona Mama Dangote kama alichomoa betri hivi kwa Mzee Abduli kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, kitu gani ambacho kilikuathiri hapo?
Mimi sikuwa kiunasiri chochote kwa sababu mama ndo msema kweli na mama ndo muamuzi, na ndio maana Diamond Platnumz juzi anaye kafunguka akaongea, mama ndo kila kitu, na yeye alikuwa akijua tokea awali kama yule ni baba yake mlezi, hakuna kingine zaidi ya hicho. Na yeye mama ameongea vile kwa sababu ya baba kuingia na media, anaongea na media nyingi kila wakati, anatomboka tomboka kitu ambacho sio cha kweli. Anasaidiwa lakini hasemi kama anapata msaada, anafunguka vitu ambavyo viko difference na jamii inavyomwangalia Diamond kama Platnumz.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz nyota yake ilikuwa inang'aa sana kwa sababu alikuwa anatumia jina la Mzee Abduli, lakini sasa hivi kama anaelekea kupotea hivi kwa sababu anaenda kwa kina Nyange huko, wa mashabiki kama anakwenda kupoteza kwa kiasi kikubwa sana.
Hapana, familia ya Mzee Abduli na familia ya Mzee Nyange mpaka sasa hivi yote, kama unampenda Diamond, sina haja ya kusema eti Mzee Abduli ndo amekiki jina la Diamond Platnumz. Hapana, mimi nakataa, never. Jina la Diamond tabaki kuwa Diamond na washabiki wake, tuko wote kwa Mzee Nyange, na ndio maana mimi Mkongo leo nimefika hapa Tanzania kwa niaba ya kumsupport Diamond Platnumz, na ndio maana niko kwenye familia ya Mzee Nyange. Siwezi kutomboka eti kwa sababu eti baba amekeuka miko ya Diamond ya mama yake, eti ugomvi wa baba, eti nikakosa kuwa shabiki wa Diamond Platnumz. Nitakosea jamii, nitakosea moyo wangu. Sipo hivyo kabisa, nipo tofauti kabisa na watu wengine.
Sasa bwana, shukrani sana kwa muda wako mzee.
Nashukuru sana, mimi napata burudani hapa sasa hivi. Diamond nasikia anaingia, nipo napiga show hapa, nasikia anaingia si muda mrefu. Nitataka furaha yake ndani ya moyo wake nimuone kama Mkongo. Nipo Tanzania, niko Kulufashi ya kufurahi leo. Nitasikia Zambe, Mungu nisaidie leo. Maana nikiongea Kongo wengi yatakuwa wanipate vizuri. Ngoni Tanzania, naomba kama Mkongo niongee leo, nipo Kulufasha Tanzania, na furahi. Nafurahi kama Mkongo na wenzangu wote wa Kongomani, nadhani nimewaona wametoa burudani na mimi nikiwemo, na tumefurahisha vizuri kujiunga na Watanzania wenzangu wote kwa ujumla. Sasa hivi namuomba Mungu asimamie show yetu iishe vizuri. One love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.